Unyamavu wa fuo za bahari kusini mwa pwani unakaribishwa kwenye ulimwengu wa wakazi wanaoishi hapa. Licha ya unyamavu huu, mengi maovu yamefichwa Diani, kaunti ya Kwale. Hapa ndipo tunapogundua jinsi jamaa mmoja anayezimbua biashara ya ushoga kwa kutumia vijana wadogo wadogo kwa kisingizio cha kuwapatia maisha mazuri. Tunakutana na kijana tunayempa jina Goodluck kwa sababu zilizo wazi. Ni kijana anayejipata mtegoni baada ya kuahidiwa kusomeshwa pindi wazazi wake walipofariki.
Nikamaliza mtihani nikapita. Nimemaliza mtihani nikapita vizuri, akaniunganisha na mdhamini. Baada ya hapo nikapelekwa shule. Sikawa kila nikifunga shule nikirudi anataka nipige picha, nashangaa kwa nini ananipiga picha, ananipiga picha, kumbe anazituma wapi? Ulaya.
Kwake anakiri alijipata bila hiari.
Sasa nikiona mambo imekuwa mabaya kwangu, inabidi nakubali, napiga picha, naachana na hizo story, narudi shule.
Jamaa huyo anayejulikana kama Jomba yasemekana ndiye huunganisha vijana wenye matatizo kwa wazungu kupitia mitandao ya kishoga.
Anawatumia hizo picha zao vijana, alafu sasa wana bargain price sasa, na mzungu obvious unajua kwao ni watu wako na pesa wakija Kenya. So anajua hiyo kama ni 10,000 kwake ni kitu kidogo sana, na ni 10,000 like per day analipa 10,000. So anaona tu kwao ni pesa kidogo ki combine na kwao. Lakini sasa yeye ndo anapewa 10,000 akidanganya wao vulana, alafu hao vijana vulana wanawapatia 1,000 tu. So yeye anakula zile 9, na kwa siku anaweza kuletwa vulana kama watano.
Na kabla ya kuwatafutia soko vijana hawa, inadaiwa kuwa jamaa huyo walazimu vijana wenza kushiriki ngono naye.
Kabla ya kupiga picha ama kabla ya kupeleka kwa huyo mzungu, alikuwa anataka lazima kwanza akuleweshe mpaka uwe ujijue, alafu alale na wewe. Akishalala na wewe ndo ajue, sijui alikuwa anataka kusikiza kama uko perfect ama, alafu ndo akupeleke kwa ule mzungu.
Kwa shababi huyu tunembandika jina Idris, kujumuika na vijana wenza katika karamu kulimponza.
Nikapewa vinywaji, tukakunywa, tukakunywa. Baadaye, baada ya kunywa vinywaji, nikakosa kujielewa. Alafu niliyekuja naye kazini yangu akaondoka. Mida mida baadaye naona watu wanashikana wanashikana.
Aidha, ajuaye uchungu wa mwana ni mzazi, na hapa mama Idris hakuficha ghadhabu zake.
Tokea wakati huo hujaona kwamba amekuwa ni kama breadwinner katika family, ambapo mzazi hujiulize hii pesa hii unatoa wapi? Hasa hatuwezi jua mwenye kuhusika na mambo kama haya, faida yake kwa hawa vijana ilikuwa ni nini? Ni maybe labda yuko na ugonjwa yataka kusambaza, ama shida ilikuwa ni nini, ama ni faida gani anayopata kutumia hawa vijana?
Kusambaa kwa picha za vijana hawa na wengine katika mitandao ya kijamii wakiwa katika hali isiyoelezeka kumewafanya wengi kwenda mafichoni kwa hofu ya kushambuliwa na kuomba radhi wenyeji.
Leo nimetoka nje nikaenda paka kule dukani kununua credit. Nikapitia maskani kugotea marafiki zangu, lakini hiyo reaction nilipata sikuamini kabisa. Mwingine alinipiga kichwa, mwingine akanisukuma, lakini kuna mmoja ambaye tulisoma naye tangu udogoni, nilimuelezea akanielewa, alafu nikaondoka hapo mahali.
Mathalan, juhudi zetu za kumtafuta kijana Jomba anayetuhumiwa kuharibu vijana kwa njia ya simu hazikufaulu.
If you wish to leave a voice message, then please do so after the tone.
Vyombo vya usalama navyo vikianzisha uchunguzi kuwanasa wanaohusika katika biashara hiyo.
Polisi wanachunguza, tunataka kujua nani ndio ambaye anahusika kuleta mambo haya ama kueneza mambo haya, na vile vile pia tunataka kujua ni vijana gani hawa ambaye wanatumiwa. Kwa hivyo wanasakwa na polisi.
Kufanya ushoga sio kukosa ajira. Ushoga ndio utakupa ajira. Ushoga ni kazi? Ushoga si kazi, bali ni kukosa mila na desturi. Unapokosa mila na desturi ndio utafanya ushoga.
Kibarua sasa kwa serikali ni kuwatia nyavuni wanaotumia vijana katika biashara ya ushoga katika eneo hili la pwani ili kuona kwamba kizazi cha sasa na kijacho hakiangamii. Nicky Gitonga, Citizen Nipashe, Ukunda Diani, kaunti ya Kwale.